Dada, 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 dada. Dada. Tulia, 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 taratibu. Taratibu, taratibu, tulia. Taratibu. Pole pole. Usilie. Habari yako dada? Kwa nini unaamua kuchukua maamuzi magumu kama haya? Eh?
Niko sawa tu anko.
Haupo sawa. Yaani haupo sawa kabisa. Yaani upo sawa wakati nakuona kabisa unataka kujizuru. Eh? Hebu nisikilize. Chukua maji kidogo unywe. Upunguze kidogo pressure. Tafadhali nakuomba. Pole.
Asante sana. Mungu akubariki.
Asante na wewe pia. Mimi kwa majina naitwa Baraka. Natokea mtaa wa Kazimoto hapo. Sasa nilikuwa nakuomba kama hutojali, naomba tuongozane mimi na wewe twende sehemu ambayo tulivu ili tuongee vizuri. Kama hutojali, lakini nakuomba. Taratibu. Subiri kwanza hapo, samahani kidogo. Taratibu. Taratibu.
Kwa jina mimi naitwa Joani. Nimetokea mkoa wa Mwanza. Nilikuja mimi na dada yangu huku mjini kwa lengo la kutafuta kazi.
Hodi.
Karibuni.
Za saizi. Sasa hizi.
Salama, salama.
Kwema.
Kwema.
Dada samani.
Bila samani mpenzi.
Tulikuwa tunaomba kazi. Maana tumezunguka sana tukasema acha tuje na hapa tuombe kazi, enda tunaweza tukapata.
Sema ukweli, mimi hapa na wafanyakazi wawili, sihitaji mfanyakazi.
Samahani, hamna hata kazi ya kuoshaosha vyombo?
Tosha. Kwa hiyo mnaweza mkazunguka huko mkatafuta sehemu nyingine, mnaweza mkapata. Kifupi, yani mimi sina kazi ya kuwapa.
Sawa. Basi sawa dada.
Haya, karibu. Haya, karibuni.
Haya. Haya.
Dada, hebu subiri kwanza, hebu simama dakika. Hivi unaona kila siku tunavyotembea hivi uchoki? Yaani najiuliza kwa nini nilikuja mjini. Kama kuna maisha magumu. Kila siku tunatembea tunazunguka mtaani tunatafuta kazi ya tupate, mimi nishachoka. Yaani bora tu nirudi hata kijijini.
Ndugu yangu. Mbona unakata tamaa mapema hivyo? Unafikiri wakati tu utatembea ukutane nayo bila kutafuta itakuja yenyewe? Inabidi upambane, utafute kazi, uzunguke mpaka utakapoipata.
Wote tumetembea mara ngapi? Kila siku tunatembea tunatembea. Yaani mimi nimeshachoka kufikia hapa kabisa, yaani nimechoka, yaani nimechoka. Kwanza nimechoka kabisa, ni bora yaani nimechoka.
Basi kweli ndugu yangu.
Ah, hapana, mimi tu yaani nimechoka, yaani nimetembea nimechoka kabisa.
Nisikilize. Sasa ngoja nikuulize swali. Haya unaposema umechoka, ni maisha gani yanakuja rahisi? Haya unaposema urudi kijijini, huko kijijini ndo kuna maisha mepesi? Eh? Mdogo wangu unavyomjua mwenyewe, mvivu hata kulima uwezi. Huko kijijini unaenda kufanya nini?
Bora tu mitajulikana kwanza, ushanichanganya tu. Na tuishie hapa, kila mtu apite njia yake, yaani nimechoka kwanza.
Ah.
Ushanivuruga yeye, ushanivuruga kabisa.
Haya.
Vipi mwenzio yuko wapi? Mbona unazunguka peke yako?
Mwenzangu nimemwacha mtaani, anazunguka huko, anatafuta kazi, na mimi nimepita upande huo, natafuta kazi.
Mm. Vipi ushakula tayari au?
Mimi naona masuala ya chakula tuachane nayo, nisaidie tu kupata kazi.
Mm. Ah, usiseme hivyo. Unajua wewe ni mwanamke. Pia umezunguka sana juani, kwa hiyo unahitaji kula, na sina maana mbaya na usije ukanifikiria vibaya. Ni kwa upendo tu.
Hapana tu basi. Mimi tu naomba unisaidie nitafuta kazi.
Ah, yani in short kuhusu kazi usijali. Kuhusu kazi umepata. Wewe twende tukale kwanza. Unajua katika maisha huwa napenda sana mwanamke mpambanaji. Napenda sana mwanamke anayejishughulisha. Kwa sababu licha tu ya majukumu, ujue una familia nyuma ambayo huwa inakutegemea. Pia wanakwambia mtembea bure sio sana mkaa bure. Unaona umetembea, tumeenda kuonana mimi na wewe.
Nashukuru sana kakaangu. Kukutana na wewe ni kama yani imekuwa bahati. Maana yani nimezunguka sana sana kutafuta kazi kuna kule, lakini sijafanikiwa. Leo nimekutana na wewe ni kama bahati. Nashukuru sana.
Kuwa na amani. Mimi naitwa Kasongo. Kuhusu kazi hiyo swali imeshaisha. Yaani kilichobaki hapa ni kuanza tu kazi. Vipi chakula? Chakula! Na itabidi chakula tu ufunge ili ukalie nyumbani, maana pia hata mwenyewe kuna sehemu nataka niwahi. Ila nitakusindikiza. Sawa? Ah, sorry, nilikuwa naomba tufungie sababu hatuli hapa. Ila subiri kwanza. Ngoja niangalie kama umeweka chumvi. Tia kwenye bahasha.
Na kingine, Mungu akubariki sana. Ulipotoa Mungu akuongezee zaidi, yani zaidi. Maana wewe ni mtu wa tofauti sana.
Ah, hivi hapa. Sikia. Hicho ni chakula nimekununulia. Ila ukiwa na shida usisite kuniambia, mimi nitakusaidia.
Asante sana, yani asante sana. Sijakuwa na mimi nashukuru sana.
Haina shida, basi tuende.
Sawa.
Mimi naona naomba tuishie hapa tu. Nitakusindikiza siku nyingine tena.
Kwa nini usifike tu nyumbani? Maana ni pale ukamwone ndugu yangu.
Ah. Wewe mpe salamu tu, mwambie Kasongo anakusalimia. Ila siku nyingine nitafika hata nyumbani.
Haya, asante, mimi nashukuru.
Chukua hiyo zawadi yako basi.
Asante sana, Mungu akubariki.
Unajua ni mwanamke mzuri sana. Unahitaji kusuka, unahitaji sabuni, unahitaji Sasa kuna kiasi cha pesa kipo hapa, nikataka nikupatie kidogo kitakusaidia kwenye mahitaji yako madogo madogo.
Hapana Kasongo, na pesa tena. Mimi natoa asante. Asante.
Chukua basi.
Watu wenye tumetoka mjini mama, uko nyonyo.
Mwenzangu vipi? Wewe kuja na furaha, umepata hela, umepata kazi.
Relax kwanza, nitoke hapa.
Wewe mtoto wewe.
Wewe, nasubiri.
Chipsi, soda. Niambie mwenzangu. Mkutana na gari la hela au? Umepata kazi?
Sio nianze kuambia vipi. Wewe tule tu. Nikutana na mkaka.
Usiniambie.
Akaniambia akanitafutia kazi, akanipeleka mgawani, kaniletea chakula nimekula, na kingine kaninunulia, kaniambia nite nyumbani tuje tule. Na sio chakula tu, hadi hela shoga. Hizi hapa.
Msubiri. Yaani mmekutana, kakununulia chakula na hela kakupa.
Ndio.
Hamjuani?
Ndio.
Hamjuani wewe. Kwa yani hivyo tu?
Ndio.
Yaani mtu mmekutana? Yaani mdogo wangu. Mjini hapa. Usije ukarubuniwa na chipsi na 30,000 ikakutokea pwani. Haya. Hela. Tunza.
Ndio natunza.
Kuwa makini mdogo wangu. Sio kila anayekwambia kutafuta kazi anakupenda. Wenda ana sababu zake.
Wewe dada bwana, tunaachana hizo sababu zake. Kwani nini mtu mfukoni sikanipa mwenyewe?
Haya. Nakwambia nakupenda kwa manufaa yako.
Nini bana? Nani tena asubuhi? Kaka ni wewe.
Habari za asubuhi.
Salama, karibu.
Asante. Sasa nimekuja hapa kwa sababu ya swala la kodi. Rejea kila napokuja hapa siwakuti. Ndio maana unaona leo asubuhi asubuhi tu nimefika.
Ni kweli kaka. Maana hapa tunatoka asubuhi tunarudi usiku. Kwa ni ngumu kutupata, ni kama leo imetokea bahati tu umetukuta. Na kuhusu swala la kodi, usijali kakaangu. Tumepata kazi. Tunaomba tuvumilie, baada ya siku mbili hizi tukusanyie pesa yako.
Sawa. Jitahidini sasa, si mnaona usumbufu ambao unatokea sasa hivi. Asubuhi niko hapa nakuja kuamsha. Kwa hiyo inabidi mjitahidi kunifanyia haraka.
Sawa kakaangu, usijali.
Haya, ni hilo tu.
Sawa kakaangu.
Kwa heri.
Haya, karibu tena.
Asante.
Haya.
Sasa Datina, kwani umemdanganya?
Yohani. Wewe kwa nataka nimwambieje pale? Nimwambie ukweli? Sio kabisa mtu amefuata pesa yake ya kodi.
Akirudi tena utamwambia nini?
Hebu acha uchuru basi. Wewe unajua kabisa mtu amefuata hela yake ya kodi. Wewe ulikuwa unataka nimwambie ukweli kuwa hatuna kazi na hatuna pesa. Si angetufukuza yule. Hebu niambie, akitufukuza tunaenda wapi? Tutaenda kuishi wapi? Acha mambo yako. Sio mbaya. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Leo shemeji yako anakuja. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ndugu wangu. Naomba uende kwa shemeji. Utakuja kesho asubuhi.
Sasa dada wewe naye. Je, kama angekuwa sina sasa ningeenda wapi?
Ndugu wangu, fanya hivyo tu tunavyofanyaga. Unajua tena. Shemeji yako huyo ndo anatupaga tena kula nini, anatusabu hata kodi. Sasa nikimkatalia inakuwaje?
Haya, basi sawa.
Kilo safi. Hujanunia. Nakupenda sana ndugu yangu. Wewe nikipata hela kuongeza sasa.
Sawa, basi mimi naondoka.
Salimia shemeji.
Naona umenifanyia surprise. Au ulihisi na kimchepuko nini ndani?
Hapana, nimekumisi nilikuwa nikuone.
Sio kawaida yako baby.
Ila nitakuwepo hapa kama siku mbili tatu.
Upo hapa nyumbani?
Ndio.
Labda nikuahidi. Sasa hivi nitakuwa najitahidi sana kurudi nyumbani. Kama ninavyofanyaga ninavyokuwa na mrembo kama wewe.
Kweli?
Yeah.
Nitafurahi sana kama ukiwa unawahi kurudi.
Wow, baby. Ndio nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda. Baby, nilikuwa naomba baadaye nitoke.
Utoke unaenda wapi?
Naenda kwa ndugu yangu.
Naomba tupange siku twende wote mpaka nyumbani kwenu. Sawa?
Sawa.
Vipi hapo nipendeze? Maana uniambie. Nisije nikaonekana muuni mtaani kwa sababu mimi msalaba.
Sogea mtu.
Hapo safi. Funge na vifungo. Sawa. Hapa niko vizuri sasa. Fresh. Basi sawa baby. Kumbe ubaki salama.
Haya poa, bye.
Sawa.
Haya, ufike salama.
Babu vipi? Mbona una mawazo mzee?
Vipi baba?
Kama kaa. Nini shida?
Da, siko poa mwanangu.
Tatizo nini sasa?
Sema nini? Mimi nakuletea mwanangu baadaye.
Haina noma mwanangu. Mafuta hapo?
Mafuta hapo ya kutosha.
Haina noma mwanangu.
Ila sema usinifanyie kama ulivyonifanyia jana.
Haina noma mwanangu. Uhakika.
Umesikia?
Haina noma, uhakika mwanangu.
Wewe sasa umetulia, afu zingatia hesabu ya bosi, si unajua?
Amini mwanangu.
Eh, mwanangu, unaganga na mimi naganga.
Kweli mwanangu, naye kazi.
Pamoja
mwanangu.
Baby. Baby. Huyu atakuwa ameenda wapi? Au atakuwa kwa dada yake kule. Jaribu kumpigia simu dada yake. Halo?
Hello?
Na salama, samahani kwa kusumbua.
Habari sema. Bila samahani.
Najua ni usiku, umelala umetulia. Nikupigia na naomba nikuulize. Hivi mdogo wako atakuwa yupo huko?
Hapana.
Na labda kuna ndugu yake, yaani kuna ndugu yenu yoyote labda huenda atakuwa kaenda kwa huyo ndugu yenu.
Sisi hapa mjini Shemu hatuna ndugu, tupo wawili tu, mimi na mdogo wangu. Ndugu wengine wapo mkoani.
Oh, sawa. Samahani lakini kwa usumbufu.
Vipi lakini Shemu? Kwema huko?
Huku salama tu, nilikuwa nataka tu nijue.
Mbona ni usiku hapo, simu yako imenishtua.
Kuwa na amani shemeji, haina shida. Fanyaje hapa? Ngoja nijaribu kumpigia. Atakuwa kaenda wapi huyu mwanamke? Ni mpumbavu kiasi gani? Anashindwa kutii maamuzi ambayo ninamwambia mimi mpenzi wake, mimi mume wake.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Hapatikani.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Ameamua mpaka kunifungia simu jamani.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Huyu mwanamke yani ana akili za namna gani?
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.